Ligi ya mabingwa barani Afrika inatarajia kuanza kutimua vumbi kesho kutwa katika viwanja mbalimbali barani Afrika, lakini katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, mchezo mkubwa ni michezo miwili ambayo hapa nyumbani Tanzania tutashuhudia Yanga Afrika akishuka dimbani na Vital'O ya Burundi. Na mara ya mwisho Yanga Afrika kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika alitolewa na Mamelodi Sundowns. Na msimu mmoja nyuma Yanga Afrika alicheza CAF Confederation Cup na akicheza fainali ya mashindano hayo makubwa barani Afrika. Lakini mwingine ni Azam FC wa Ukamikate wa jiji la Dar es Salaam, anatarajia kushuka dimbani na APR ama APR ya Rwanda ambayo watakutana katika dimba la Azam Complex Chamazi, mchezo ukitanguliwa na mchezo wa Yanga Afrika ambao atacheza na Vital'O. Siku za hivi karibuni, msemaji ama afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Vital'O alisikika akifanya mahojiano na baadhi ya media za hapa nchini kwamba yeye hawezi kufungwa, kwa hiyo Yanga ajipange vyema kuhakikisha kwamba wanapata ushindi wakiwa nyumbani Tanzania. Yanga Afrika anakuja nacho katika mechi hizi ni kutokubadilika kwa kikosi chake ambacho kilifanya vyema msimu uliopita, ndicho kikosi ambacho kinakwenda kucheza msimu huu pia wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni asilimia ngapi unaipatia klabu ya Yanga Afrika kufuzu katika hatua hii ya awali na kuendelea na hatua nyingine? Lakini pia waukapikati wa jiji la Dar es Salaam ambao ni Azam FC wanakutana na APR ya Rwanda. Azam FC wamekuwa mara nyingi wakicheza kunako CAF Confederation Cup na tunaweza kusema wamekuwa hawana bahati kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakitolewa katika mashindano hayo katika hatua za awali, lakini siku za hivi karibuni wamekuwa na usajili bora kabisa, usajili unaosadifu mambo kadha wa kadha, na kwamba ni usajili wa ushindani wa CAF Champions League kama afisa habari alivyotanabaisha kwamba usajili walioufanya ni usajili wa kutisha, usajili wa dunia. Je, unazipa asilimia ngapi timu zetu za Tanzania? Mtazamaji wa Bwigane TV, usiache kufuatilia michezo, tutakuwa nawe sako kwa bako katika michezo hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi ni Atanas Kapina.